Kumbuka, unatakiwa ujifunze sana sana kushirikiana na watu wanaokuzunguka au jamii inayokuzunguka. Kwenye kushirikiana, maanake ni kwamba kwenye kushiriki katika yale mambo ambayo yanaihusu jamii kwa pamoja. Unaishi kwenye jamii ambayo kuna matukio kadhaa yanatokea pale kwenye jamii, wewe hauendi kila siku, hautokei, hiyo ni noma sana, sawa? Kwa sababu watu wana notice, wataona how you see. So lakini ukitokea mara kwa mara, unashiriki, unashika hiki, unapika, unasaidia kufanya hivi, unasaidia kubeba hiki, unafanya hivi pamoja, watu wako pale sijui wanafanya nini, upo kwa sababu ni issue ya kijamii, uko pamoja nao, inakuwa yuko pamoja na sisi, ni mmoja wetu, huyu ni mwenzetu, likitokea jambo lolote they holler at you, you know what I'm saying? So jambo la sita, kuwa na upendo na heshima. Upendo na heshima maana yake ni kuwapenda watu wengine na kuwaheshimu jinsi walivyo kwa hali zao. Watu wengine unaweza kukuta mnaishi naye hata mtaani, lakini unagundua sasa paka watu wanasema, mtu fulani anadharau sana kitaa hapa, yani mwanangu, yani hivi na hivi na hivi, bla bla bla, hili bla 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 bla. Waheshimu watu wengine. Kumbuka, yani watu unaoishi nao ni muhimu sana kuwaweka karibu, kwa sababu hii ni jamii inayokuzunguka, sawa sawa, eh? Unahitaji kutengeneza mahusiano mazuri. Huenda ukaona hauwahitaji sasa hivi, lakini huenda ikafika siku ukawahitaji sana sana sana. Kwa hiyo toa upendo na heshima kwa watu wanaokuzunguka na kuwajali, itakusaidia sana.